Hapa ndipo tunapomwona Danieli akitoka katika tundu la simba. Tundu la simba ni eneo ambalo ni eneo la imani kujaribiwa, eneo la vikwazo, eneo la kukumbana na majaribu. Tunapozungumzia tundu la simba, tunazungumza ni eneo la mateso, na anayeleta mateso si mnyama yeyote, bali ni shetani aliyetupa kutoka mbinguni na malaika zake, kama Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 inavyosema, walitupwa shimoni. Kwa hiyo Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 maandiko yanasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Danieli alipokuwa anatupwa, Danieli kwa kujua siri hiyo akafunga na kuomba, akafungua nyumba yake. Kumbe maombi, wapendwa, yanatufanya tupate ulinzi katikati ya ulimwengu huu. Na tunamwona pia Yusufu akitupwa shimoni. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 22 wa 20 hadi 24, tunaona Yusufu ndugu zake walipomwona wakamtupa shimoni. Wakamtupa shimoni kama ishara ya usaliti. Wakamtupa shimoni ili afwe. Wakamtupa shimoni ili kuzima ndoto zake. Wapendwa, katika ulimwengu huu ambayo inaitwa ni shimo kwa sababu ya uasi, watu wa karibu wanaweza wakakufanyia fitina, wanaweza wakawa na wivu juu ya maisha yako, wanaweza wakaishi wakawa na wivu juu ya biashara yako, wanaweza wakawa na wivu juu ya familia yako iliyotulia. Lakini habari njema ni kwamba uwe mwaminifu mbele za Mungu, usipambane nao, Yesu atakutoa. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 maandiko yanasema, nanyi kweli mlikusudia mabaya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yusufu anatamka, bali Mungu aliyakusudia mema. Acha kulipiza kisasi, acha kupambana na mwanadamu anayekunenea vibaya, hutaweza. Huyo yuko shimoni, yeye hana hofu mbele za Mungu. Yeye yuko shimoni, hamuoni Mungu, haoni uweza wa Yesu. Yeye yuko shimoni, haoni uweza wa maombi, yuko shimoni. Acha kupambana naye, atakushusha shimoni. Wewe mtazame Yesu aliyeshuka shimoni, huyo ndiye neema na furaha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutoa wito katika somo hili la mchana huu wa leo na katika siku hii ya leo. Yesu Kristo alishuka kwa ajili ya kututoa shimoni. Shimoni ni katika ulimwengu wa dhambi, ulimwengu pasipofaa, mahali palipochafuka kabisa. Lakini habari njema ni kwamba Yesu yuko tayari kutoa kwenye shimo. Ukiwa shimoni hutakuwa na muda wa kusoma maandiko, hutayaona maandiko, utaona tu TV, hutayaona maandiko matakatifu. Ukiwa shimoni, wapendwa, hutakuwa na muda wa kuomba, hutakuwa na muda wa maombi, hutaona ratiba ya maombi, hutakuwa na nguvu ya maombi shimoni. Lakini yeye aliyekubali kutolewa shimoni ataiona saa ya sala, saa ya kusogea miguuni pa Mwokozi, kama Mungu alivyomwita Adamu na Hawa kwamba muko wapi, aliwaita wamsogelee. Shimoni ni mahali pasipofaa kabisa. Shimoni hutaweza kumtumikia Mungu. Ndio maana watu wengine wanapewa kazi ndani ya kanisa, hawana muda, wako biza na biashara, wako shimoni. Katika fikra zao wanaona tu kazi, katika mawazo yao wanaona tu kazi zao, hawaoni kazi ya Mungu, wako shimoni. Dhambi inatufanya tusione kazi ya Mungu. Ya watu wengi ambao wako shimoni, wapendwa, katika maisha yetu hawaoni zaka na sadaka katika mapato yao. Watu walio dhambini hawaioni zaka na sadaka, maana hawaioni kabisa. Wakipata pesa wanaona tu mahitaji yao, wanaona tu mipango yao, wanaona tu ratiba zingine, watakuwa na safari mbalimbali, watasherehekea katika sherehe mbalimbali. Hawaioni zaka ya Bwana katika mapato yao. Wako shimoni, wako shimoni. Kubali Mwokozi akutoe kwa siku ya leo katika shimo la uchumi wako, upate kuona baraka za Mungu ndani ya fedha yako. Yakubali Mungu akutoe kwenye shimo la elimu ya dunia hii, elimu ya kujivuna, ili uwe mnyenyekevu kupitia elimu yako, jina la Bwana litukuzwe. Mungu akubariki sana. Naomba nitoe wito tena katika wakati huu Miongoni mwetu nani ambaye anasema natamani Bwana unitoe shimoni, shimo la dhambi, kwa kifo chako, ya kwa ufufuo wako, na kila anayekutazama kama ulivyoahidi ya kwamba anapata uzima wa milele, anapata nguvu mpya, kama ulivyoahidi kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu huyo Roho Mtakatifu atawapatia uweza wa kuwa mashahidi wangu. Haleluya! Wapendwa, Mungu akujalie, Mungu akusaidie sana, mpokee Roho Mtakatifu ili akupatie nguvu ya kutoka shimoni. Yeye anaweza, aliweza kumtoa kiwete katika Matendo sura ile ya 3, aliweza kumbadilisha kiwete kutoka kwenye shimo la utegemezi na kiwete akatembea kwa miguu yake. Ya acha kuwa kiwete. Shimoni wapendwa, ni mahali pasipofaa. Dhambi inamfunga mtu awe kiwete. Iliweza kumtoa yule kipofu ambaye kipofu Bartimayo alikuwa kwenye shimo la utegemezi, la kuwa ombaomba, la kutokuona mambo mema. Aliposikia Yesu anapita katika barabara hiyo, kipofu huyu akasema, ikiwa wewe ni mwana wa Daudi, naomba usinipite, naomba uniponye, nipatie nafasi ya kuona. Ukiwa shimoni hutaona mambo mazuri. Ukiwa shimoni utaona tu wadudu, utaona tu watu wanaokutakia mabaya, utaona tu watu wanaokuwazia yasiyofaa, utaona tu wachawi, utaona tu wasiofaa. Lakini ukikubali Yesu akutoe kwa uweza wake, utaona mambo matakatifu. Bwana kubariki.